Bando tunalifungua leo, ndio hao unaona wanashuka taratibu katika viwanja hivi vya Mkunguni siku ya leo ya tarehe 6 mwezi huu 29. Tafadhali kwa mbali kabisa, piga kelele kwa viongozi wetu, piga kelele kwa CCM. Haya sasa, majemadari ndio wanaweza kupanda katika jukwaa. Viongozi wa tole ndio wanaendelea kupanda kwenye jukwaa, lakini wakati huo ndio nikwambie bando letu ambalo wengi hawajaliona hawajalisikia, likiongozwa na kiranja wao mkuu kaka yetu PS Omar Juma Kipanga. Mtawaona wale wanaotaka kupeperusha bendera 25 30, jopo hilo linapandisha linashuka kutoka mlimani kama unavyokwisha kuliona. Kiongozi kiranja mkuu yuko mbele kabisa, si mwingine kaka yetu Omari Juma Kipanga ndio anakuja. Tunaomba tuwape taratibu, tuendelee kuwashangilia, tuwapongeze kwa makofi. Ndio wanaweza kuingia kama unavyokwisha wote katika ufunguzi wa kampeni 25 30.
We, shuka hapo.
Leo karibu na tarehe 6 ni siku muhimu kabisa kwa wapenzi washabiki wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mafia, katika jimbo hili la Mafia. Karibu sana hapa ni kaka yetu Omar Juma Kipanga, kama unavyokwisha kuwaona wako mbele kabisa, wamependeza, wanang'arang'ara. Hii yote ni mazao na matunda ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hilo ndio makauli kwambie, bao letu jipya tumelifungua kama unavyokwisha kuliona kweli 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 Samia
Watanzania tunakuombea Mungu akupe maisha marefu, akupe afya, maarifa tele.
ya karibuni wazee wetu. Hiyo ndio bao letu limeshaweza kupanda juu kama unavyokwisha kuliona, ambalo tunaleta kwenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tunataka Oktoba 29 kazi moja tu Watanzania ni kwenda kutiki kwenye alama ya jembe la nyundo. Kile unapoona ndugu yangu usiweze kusahau, ndio tawala katika nchi hii, ndio wanapanda katika jukwaa kama unavyokwisha kuona. Karibuni sana, karibu sana uweze kuchukua ufunguzi wa kampeni 25 20 30 leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2025. Ndio ndugu yangu kama anavyokuambia ambapo kiranja mkuu bado yupo mtaani anaendelea kupeperusha bendera, yupo katika wilaya nyingine anaendelea kupeperusha bendera, si mwingine ni Daktari Samia Suluhu. Tuendelea kulanda kutamba kama unavyokwisha kusikia, Watanzania wanaamini kweli, wana imani na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Watanzania wa Mafia wana imani na kaka yetu TS Omar Juma Kipanga. Watanzania wa Mafia wana imani na madiwani wote wa CCM. CCM Mafia safi, tumependeza tujapendeza? Wataweza kweli? Sijasikia, wataweza kweli? Asante kaka yangu Mwenezi, tafadhali Bashir, karibu.
CCM bado haitoshi. CCM oye! CCM oye! Sasa mimi nakata hapa kati hapa, huku sitaki kuwasikia huku, nataka nisikie huku, na nina bonge la zawadi atakayeshinda. Mko tayari? Huku huku kaa kimya, huku huku kaa kimya, nataka huku. CCM oye! Rifari wangu katibu wa wazazi wilaya, lakini TAKUKURU bado hawajapata hiyo taarifa. Narudia, CCM oye!
Nakuja huku. Wamepiga 100% wale. CCM oye! Wote mmeshinda, mmetoka draw. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, wageni wetu, wagombea wa ubunge viti maalumu kutokea mkoa wetu wa Pwani, mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Lakini tambue uwepo wa mwenyekiti mwenza wa wilaya ya Rufiji, nitambue uwepo wa wajumbe wetu wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini tambue uwepo wa wagombea wetu wa ngazi ya udiwani kata zote 8 na wagombea viti maalum. Nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, nitambue uwepo wa wazee wetu maarufu, lakini nitambue uwepo wa wanachama na wapenzi na washabiki wa Chama cha Mapinduzi wa kata zote 8. Lakini kipekee nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, wanachama wenzangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Ndugu mwenyekiti, leo Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia ni siku njema sana, ni siku adimu, ni siku adhimu ya uzinduzi wa kampeni zetu ngazi ya wilaya. Ndugu zangu, leo ndo kwanza mkoko umeota maua, ndo kwanza tunaanza. Tutakuwa na kampeni hizi vijiji vyote 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uongozi kuwasili kwenye viwanja vya mkutano, ikupendeze mwenyekiti, tuanze kufungua shughuli yetu hii kwa dua. Kwani muombe kiongozi wa Kiislamu aliyeandaliwa kwenye hafla hii kwa ajili ya dua, insha Allah uweze kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, shughuli yetu uikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu, lakini kisiwa chetu ukikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu, na nchi yetu pia uikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu. Karibu sana.